Kifupi, mimi uongozi sikuanzia hapa. Nilianza shule ya msingi Mkomaindo, nilikuwa mwalimu mkuu pale, nimetumikia walimu mkuu kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo ikafikia muda nikastaafu. Ndani ya miaka 8 nilikuwa nimeshirikiana na hawa walimu vizuri tu, na sikubagua kusema huyu baba huyu mama, na wote mpaka sasa hivi wananikumbuka na bado wananililia kwa hamu zote. Tulikuwa tumeshirikiana vizuri na tukaweza kuipaisha ile shule kimkoa, ilikuwa katika ngazi za juu, hatukubanduka kwenye 5 bora za mkoa au kiwilaya tulikuwa tunashika namba 1 au 2. Kwa hiyo tumeenda na hali hiyo kutokana na ushirikiano na walimu wenzangu ambao umepelekea mpaka nimetoka kule kuja huku mtaani, ikawa nimehamasika vile vile kusema nichukue fomu za wenyekiti wa mtaa niendelee kushirikiana na wananchi kwa kuwa nimesharudi mtaani kwenye shughuli za kujenga taifa. Kweli nilipochukua fomu, raia wenzangu au wanamtaa walinikubali kwa mbinu zote, au niseme kwa kishindo kikubwa. Tulipofanya uchaguzi nilishinda na nilishindana na baba mmoja, lakini kura za ndio nyingi nilizipata mimi. Kwa hiyo ikawa nimepata kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Rest Camp, wilaya ya Masasi, kata ya Mkomaindo, mkoa wa Mtwara. Saa hizi ni mwenyekiti wa hapa Rest Camp. Tangu nimeingia madarakani hadi sasa hivi, kwa kweli nashirikiana na wananchi wangu vizuri, sijapata kikwazo chochote kuanzia kwa kina baba, kina mama, hata kwa vijana naenda nao vizuri tu. Penye tatizo tunalitatua, linaisha vizuri, na tunashirikiana katika shughuli za maendeleo vizuri tu na wananchi wenzangu. Sasa kwa sasa hivi tumefikia tena katika kipindi cha uchaguzi. Mimi natoa hamasa au nawahamasisha wananchi wangu au wananchi wote kiujumla, kitaifa, tujitokeze katika harakati za uchaguzi wa kitaifa. Kuna tatizo linalojitokeza kwa akina mama wengi hawapendi kuchukua fomu au hawapendi kwenye shughuli za kushiriki kwenye kugombea pengine kwenye shughuli za maendeleo ya kitaifa au kushirikiana na wenzetu tukiwa huku mtaani au kwenye vikundi. Lakini mimi natoa hamasa. Mimi ni mwanamke ninayejiamini na nimeweza na nina uwezo na napambana. Kwa sababu akina mama wengi utasikia tunaweza tukiwezesha. Sasa ukiwezeshwa, nani akuwezeshe? Sasa ukiwezeshwa utakuwa wewe unaweza? Isipokuwa ni kupambana. Hata kama una baba, msaidie baba katika shughuli za maendeleo ya familia au ya nyumba. Baba ahangaike huko, wewe mama pengine uuze mboga mboga au pengine ukaange maandazi uuze ili muweze kushirikiana. Lakini utakuta mitaa mingi kitaifa akina mama tunajirudisha nyuma. Kwa hiyo natoa hamasa akina mama tujitokeze Ili tuweze kuchukua fomu za kugombea na ili tuweze kupiga kura, tuwachague viongozi ambao tunawapenda au tunawaona watafaa kushirikiana na sisi katika uongozi. Changamoto, akina mama wengi tumezoea kubweteka, kutegemea kuwa wanaume ndio wenye uwezo au kutegemea wanaume watuwezeshe, ndio hii tunayosema tukiwezeshwa. Lakini wewe mama ukipambana, mimi mwenyewe napambana na naweza. Ukithubutu tu kuwa napambana nifanye kitu hiki, utaweza, sio kwa kuwezeshwa na mtu. Kwa hiyo wengi tumebweteka sana majumbani kungojea baba kuletee dagaa ukaange, na sio kuchuma we mwenyewe kisamvu kupika, ili atakaporudi baba ale ugali kama ameleta dagaa, si watakuwa wa jioni, lakini unasafisha sufuria au chungu kungojea uletewe cha kupika. Sasa kitu kama hicho hakipo, na hata kwenye shughuli za maendeleo ya kitaifa utakuta wengi, utasikia kina baba ndio wanaoweza, wanaoweza kuongea au wanaoweza kuongoza mahali fulani. Mimi ni mwanamke tu wa kukaa nyumbani. Sasa tuondoe dhana potofu za zamani. Hizo zilikuwa dhana za zamani za kuwa wanawake hatuwezi, lakini wanawake tunaweza au wanaume wanaweza, wote kiujumla wanaweza. Hakuna cha baba wala mama. Tujitokeze katika shughuli za.
Mimi ni miongoni mwa wanufaika katika eneo langu la Rest Camp ninayoongozwa na mama. Kitongoji chetu kinaongozwa na mama. Kama ilivyo kawaida, mama popote pale duniani, mama ni kiongozi. Tunaanza katika sehemu ya familia kwanza. Kwa hiyo kama tunatambua hilo kwamba mama ni kiongozi kwa kianzia na familia, maanake ni mlezi wa watoto. Sisi wakati wazazi wa kiume tunahangaika na wengine, lakini nyuma tunamwachia majukumu ya familia nani? Mama. Kwa hiyo mama katika kitongoji chetu, Mama Zainabu Muhamedi Nachundu, miongoni mwa mama shupavu sana, na tukiamini kwamba yeye alitoka kwanza alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya uongozi aliotoka nao shuleni, amekuja nao mpaka huku kijijini. Kwa hiyo ni miongoni mwa kiongozi ambaye anafanya vizuri sana kwenye kitongoji chetu. Kama ni kweli taifa linataka viongozi walio imara, mashupavu, kina mama ni miongoni mwao. Kazi ya kina baba ni kutafuta majukumu mengine nje, lakini kazi ya kuongoza mwanamke ukimpa hata senti kuitunza tu, atunza kikamilifu, na ni miongoni mwa watu ambao wanatoa mchango mkubwa sana wa kitaifa. Tatizo lingine kina mama ni uwezo wa kuthubutu. Yaani wako wengine mashupavu na kuna wengine yani uthubutu ule ndio tatizo, lakini kuongoza wanaweza kufanya vizuri wakipewa majukumu ya uongozi.
Fursa wakipata wakina mama tunanufaika sana kwa sababu ya ile hali ya huruma. Pia wanamama wamejaliwa huruma, lakini pia inapunguza reti ya wanamama wengi wa mtaa wa vijana wengi wa kike kujiingiza katika masuala ambayo hayafai kama vile vigodoro, vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha kuonekana kwamba wanawake ni watu ambao hawana kazi maalum. Kwa hiyo fursa za mbalimbali za nyadhifa za kiuongozi wakipewa kina mama zina manufaa katika jamii na maendeleo yanaonekana kwa ujumla, hususan hata kwa kwetu hapa Resti tunaona mambo ambayo mama yetu anatuletea kama fursa mbalimbali zikija kwa vijana tunazipata na tunashukuru, tunaendelea naye vizuri. Binafsi mimi nawaambia kwamba kwanza waende kujifunza kwa viongozi ambao wapo ni wakina mama pia tayari, kwa sababu kuuliza sio ujinga. Ukiuliza unapata elimu zaidi na unapata maarifa. Kwa hiyo binafsi nawaomba tu kwamba wajitoe na wakaulize, au viongozi ambao ni wanamama pia wazunguke pia mitaani, kama wao mama yetu pale mwenyekiti wa mtaa pia huwa anafanya, anazunguka kuhamasisha vijana wa kike au wanamama pia kushiriki katika tunasema vile vikundi vya kijasiriamali kwa ajili ya kuinua kipato cha familia na jamii kwa ujumla.